Parachichi ni moja kati ya matunda muhimu sana kwa mtoto wa kiume, na parachichi limekuwa likisaidia sana kwa wanaume ambao wana upungufu wa nguvu za kiume katika kuongeza nguvu za kiume. Design gani? Ukila parachichi mara nyingi unapata joto joto fulani hivi, ambalo lile joto joto ni muhimu sana katika kuamsha sehemu za ndoa, I mean uume kwa watoto wa kiume. So huwa linaleta joto joto, lakini pia katika swala zima la kuongeza mzunguko wa damu huwa inasaidia kuongeza damu kuja kwenye maeneo ya mashine. Hivyo damu ikija kwenye maeneo ya mashine kwa wingi huwa inasaidia mashine kusimama, au tunasemaga mashine kudinda. Sasa hii yote ni joto joto lile ambalo linatokana na mafuta yanayopatikana katika parachichi. Sasa mashine ikisimama katika design kama hiyo hapo, hiyo tu ukiwa umekula tu lenyewe parachichi. Lakini namna gani vile ukiwa umekula parachichi hapo ukakutana na mtoto wa kike, moja kwa moja lile vibration au ule msimamo wa mashine huwa unazidi kutokana na kwamba mwanamke akikuonyesha yale maungo yake kama chupi, akikuonyesha maeneo yake kama vile maziwa, unajikuta lile vibration linapelekea moja kwa moja mashine kukakamaa na kuwa ngumu kabisa. Hivyo inakuwa ni rahisi zaidi kumwandaa mwanamke, unajikuta tayari baadhi ya vitu vimeshakaa kwenye mkao, mashine imeshadinda. Hivyo inakuwa rahisi wewe mwanamke kuanza kumpiga mashine kwa spidi nzuri tu, kwa sababu ya mashine imeshadinda na imeshakaa vizuri. Lakini pia ukishapata msisimko kama huo na mashine imeshasimama kutokana na mafuta ambayo yanatokana na parachichi, parachichi linakuwa lina vitu fulani au madini fulani amazing yapo katika parachichi lenyewe. I mean tunda hili la parachichi. Madini hayo ni madini ya vitamini E. Sasa madini haya kwenye swala zima la mapenzi huwa yanasaidia sana sana kwenye kuongeza nguvu za kiume, I mean mbegu. Kwa Kiswahili zinaitwa shahawa. Huwa yanaongeza kwa kiwango kikubwa sana shahawa au sperm count kwa mtoto wa kiume. Ambazo hizi sasa kwenye swala zima la kwamba mashine imeshasimama na unaweka mashine kwa mwanamke, kitendo cha wewe kupiga mabao mengi, mabao ikumbuke kwamba ni shahawa. Kitendo cha wewe kupiga shahawa nyingi au kumwaga shahawa nyingi au kurudia tendo la ndoa kwa raundi nyingi inategemeana na wingi wa shahawa ulizonazo au sperm count ambayo ipo katika korodani zako. Sasa wewe kama unazoea la kula parachichi, kiufupi sperm count au shahawa zinakuwaga ni nyingi sana. Hivyo wewe uwezo wa ukishaanza kupiga mashine mwanamke sasa, uwezo wa kupiga mabao kwa kurudia bao la kwanza, kurudia tena la pili, kupiga tena la tatu, kupiga la nne, bado mashine ikawa inamwaga shahawa. Hii inatokana na hizi vitamini E zinazopatikana katika parachichi. Sasa kama unakula parachichi mara kwa mara, uwezo wa wewe kupiga mabao, bao la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita na kuendelea na ukawa haujachoka, inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu ya vitamin E ambayo ipo katika maparachichi yale ambayo huwa unakula mara kwa mara. Hivyo basi, kwa mtoto wa kiume, ukiwa una mahusiano na mwanamke, mapenzi kwako ni kitu cha kawaida na ni kila siku ni kama chakula. Hivyo unatakiwa uwe una nguvu za kiume muda wowote. Sasa ili kumaintain nguvu zako za kiume, licha ya kwamba maisha ni magumu, utafutaji wa pesa umekuwa ni shida, jitahidi kiwango cha pesa unachopata kidogo, nunua maparachichi uwe unakula mara kwa mara. Ukila hata maparachichi kwa kila msosi, I mean msosi wa mchana na parachichi moja, na msosi wa jioni pia na parachichi moja, unakuwa una huo uwezo wa kupiga mashine mpenzi au mke wako kila mara, kila mara, kila siku, na ukawa unaweza tena kupiga mabao mengi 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 zaidi, kitu ambacho kitasababisha mwanamke wako asichepuke, I mean asiende kwa mabano bwana wengine kutafuta mapenzi, kutokana na kwamba wewe performance ni kali. So kama hutumii parachichi, anza kutumia hivi sasa. Asante.